Dungeons and Dragons Honor Among Thieves trailer review kwa lugha nyepesi ya Kiswahili. Unajua mwaka 2023 uko moto sana kwa upande wa movies. Ni mwaka ambao movie nyingi tena zile kali ndo zinatoka, na leo niko hapa kukupa review ya trailer ya Dungeons and Dragons Honor Among Thieves kutoka Paramount. Ni movie ambayo inakuja kuwa kali sana. Niko hapa kukuambia inaenda kwa movie ya aina gani au nini kiko ndani ya movie hii. Kwanza, nini maana ya Dungeons and Dragons Honor Among Thieves? Ukisikia neno dungeons ni magereza ya chini ya ardhi, alafu kutakuwa na dragons ndani wa kutosha. Sasa wanasema Honor Among Thieves, maana yake heshima miongoni mwa wezi. Nisikilize utaelewa hiyo inamaanisha nini, kwa nini imeitwa hivyo. Movie hii itakuwa inaongelea kundi la wezi ambao walikuwa wakiiba hazina za thamani sana, na hazina nyingi huwa zinatoka kwenye makaburi ya zamani. Lakini sasa ukiangalia trailer inaonekana kuna mtu aliwaomba wamsaidie kuiba kitu, akafanya hivyo bila kujua huyo mtu ni nani au hicho kitu ni nini. Inavyoonekana walimuibia hicho kitu, lakini sasa kilikuwa ni kitu kibaya, kilikuja kuleta madhara katika dunia. Kilikuwa ni kitu cha kishetani chenye nguvu za ajabu ambacho alikitumia huyo mtu waliomsaidia kuiba kufanya maafa katika dunia. Ikabidi sasa waingie kusaidia kupambana naye huyo mtu, hapo ndo wezi wanakuwa mashujaa. Ndio maana Honor Among Thieves, hicho ndo kilichopo katika hiyo movie. Pindi ikitoka nadhani tutajua mengi zaidi, ila huu ni mtazamo wangu kidogo tu. Si unajua wenzetu wanapotoa trailer huwa wanaficha vitu vingi sana ambavyo utakuja kuviona kwenye movie pindi ikitoka. Kama hujawa mwanafamilia, hakikisha umesubscribe channel yangu. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Usisahau pia kushare na marafiki, waambie kuna vitu vizuri vinapatikana ndani ya Classic Entertainment TZ na Kabido the DJ. Hiyo ndo Dungeons and Dragons Honor Among Thieves review ya trailer yake kwa Kiswahili. Ciao.
I make plans.
You've already made the plan, so...
If the existing plan fails, I make a new plan.
So you make plans that fail.
No.
He also plays the lute.
Not relevant.